Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Watu wengi wamekuwa wakikata tamaa katika maendeleo, katika maisha, yani wamekuwa wakikata tamaa tu. Sasa leo tutakwenda kuangalia sababu ambazo zimepelekea watu kukata tamaa na kuahirisha au kuacha kufanya yale mambo waliokuwa wamekusudia kuyafanya. Jambo la kwanza ambalo limepelekea watu wengi kukata tamaa ni kutaka matokeo haraka. Endapo utakuwa ni mtu wa kutaka matokeo haraka, jambo lote lile hutaweza kulifanikisha. Uvumilivu na subira ndio kitu cha muhimu. Sasa unapokuwa unahitaji matokeo haraka, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Hebu chukua mfano, umepanda mbegu, huwezi kuivuna kwa siku moja, lazima usubirie. Vivyo hivyo, kama unataka kufanikiwa katika jambo lote lile, lazima uwe na subira, lazima uwe na jitihada katika kulifanya jambo hilo. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Jambo la pili ambalo limekuwa likipelekea watu wengi kukata tamaa na kushindwa kuendelea katika jambo analofanya ni kusikiliza mawazo ya watu wengine. Binadamu tumeumbwa tofauti na kila mtu ana mawazo yake na mtazamo wake. Kwa unapowasikiliza watu, kuna watu wengine watakuja kukukatisha tamaa, watakuja kukupa maneno yenye kuvunja moyo. So endapo utawasikiliza watu ukayafanyia kazi yale maneno wanayoyatamka, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Maneno ya watu yanakatisha tamaa, maneno ya watu yanavunja moyo. Watu wasikilize, lakini usiwaweke kichwani wala usiatilie maanani. Wewe focus na kile kitu unachokifanya kwa wakati huo. Jambo la tatu ambalo limepelekea watu wengi kukata tamaa ni kutokujiamini. Watu wengi wamekuwa na tatizo la kutokujiamini, yaani shughuli anayofanya au jambo analofanya au malengo aliyojiwekea haamini kama yeye anaweza kuyakamilisha. So hicho kimepelekea watu wengi kukosa kujiamini, hivyo kukata tamaa. Mtu anakata tamaa, anashindwa kufanya ile jambo alikuwa akilifanya kwa sababu haamini uwezo wake. Lakini ukijiamini wewe mwenyewe, ukaamini kwamba unaweza, kweli utaweza. Lakini usipojiamini ndio hivyo, unakuta unakata tamaa. Lakini pia sababu ya nne ambayo inafanya watu waweze kukata tamaa ni kujilinganisha na watu wengine. Unaangalia labda wale ambao umesoma nao wana maendeleo gani, wewe unajipa kazi ya kupeleleza maisha ya watu wengine, fulani ana nini, fulani ana nini. So hiyo unakuta inamkatisha mtu tamaa. Kama unataka kufanikiwa na kama hutaki kukata tamaa, usiwafuatie watu wengine. Wewe fuatilia maisha yako, endelea kujifunza, endelea kujiboresha kila siku, usifuatie watu wengine. Ukifuatia watu wengine unaweza kujikuta umekata tamaa, hivyo ukashindwa kuendeleza malengo yako, kwa sababu mtu akishakata tamaa moja kwa moja na maisha ameshindwa, na itakuwa ni vigumu kusonga mbele. Lakini pia jambo la tano ambalo limekuwa likisababisha watu wengi wakate tamaa na kushindwa kukamilisha mipango yao, watu wengi wameshindwa kujiwekea muda. Muda ni muhimu sana, ni lazima uweke muda. Muda ndio kipimo, muda ni muhimu. So unapokuwa umetenga muda wako, labda kwa muda wa miaka 5 wewe ukamilishe kitu fulani, uhakikishe kweli unatimiza hicho kitu. Lakini kama usipoweka muda, utajikuta unakata tamaa, utajikuta unafanya kazi, unafanya kazi, kwa hiyo haujui kama umefanikisha au hujafanikisha. Lakini unapokuwa umeweka muda, labda baada ya miaka 5 inatakiwa nimekamilisha lengo langu, kwa hiyo unajikuta unafanya, unasema muda bado nao, muda bado nao. Lakini kama hujaweka muda, unaona kama vile umechelewa, mwisho wa siku unajikuta umekata tamaa. So ni lazima uzingatie hayo mambo matano, ndio utaweza kuepuka na kukata tamaa. Kumbuka, unapokata tamaa unakuwa umeruhusu kushindwa. Ukikata tamaa hutaweza kufanikisha jambo ulilokuwa umeplan kulifanya. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, na kuomba uweze kusubscribe kwa habari nyingine nyingi zitakazoweza kusaidia kuyafikia mafanikio. Asante.